Hello, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Nasmic Brand Media.
Ya. Uliandika lingine pilau imeenda?
Kama kawaida tu leo tumemtembelea Chief Cooker, mpishi mkali Mr.
Ah, hiyo hapana.
Suma, Mr. Suma. Hapa juzi kati tumefanya naye interview kibao, na tukumbuke tuka kwenye msimu wa mwezi Ramadhani, kwa hiyo hatujafanikisha kuangalia uandaaji wa vyakula na anavyoandaa chakula, lakini leo tumemtembelea, tumeangalia ni jinsi gani anavyoandaa chakula. Tutapiga naye mastori mawili matatu. Kwa upande wangu wa pili nipo na meneja wake, meneja wa Mr. Suma ambaye anamsimamia kwenye masuala ya kazi nini kibao. Utamhoji maswali mengi, kuna vitu vingi utajifunza kupitia Mr. Suma, na pia ukihitaji kujua kupika kama Mr. Suma utatembelea YouTube channel ya kwake inayoitwa kwa jina la Mr. Suma Chief Cooker. Utajifunza vitu vingi. Amani, kata kwanza kidogo tuangalie ni jinsi gani Mr. Suma anavyoandaa chakula. Kata. Kama mlivyoangalia, umeangalia uandaaji wa chakula, anavyoandaa chakula, anaandaa chakula kitamu sana. Nipo na meneja yake. Meneja, mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Shwari.
Kama kawaida.
Hiki chakula najua ni ladha Mr. Suma, hivi chakula nakisikiaje?
Ah, kiko poa sana, yani ladha ya kula haiishi.
Okay, turudi tena kwa Mr. Suma. Mr. Suma, mambo vipi?
Shwa nakumbuka.
Kama kawaida.
Ya, kama kawaida.
Leo tumeamua kutembelea tuangalie unavyoandaa chakula, lakini kuna vitu vingi vimenichanganya. Kama kwenye biriani niliona unaweka majani mabichi. Ina maana gani kuweka majani mabichi kwenye biriani?
Asante sana, shukrani kwanza kufika leo, na mimi napenda sana Nasmic Brand Media. Na washukuruni sana kwanza kufika kunisapoti na kuendelea kunisapoti na kuendelea kunifuatilia.
Okay.
So kuweka majani mabichi kwanza, hiyo ni kuonyesha kwamba mimi ni chifu. Yaani chifu anaweza kuwa jikoni hata sipiki chochote, asiandai chochote, lakini yale majani ukishaweka juu, sawa, inamaanisha kwamba chakula chifu akakiona. Ndio maana anasema maana mteja akiona chakula kinakuja na majani, maana mzungu akiona anasema chifu kaona. Kikiwa kibaya kikiwa kizuri atajua kama chifu kakiandaa. Ile ni siri ya sisi jikoni.
Sasa hayo majani mabichi, kwa mfano mtu anavyokula hayo majani hayana ladha mbaya mdomoni?
Yana ladha kutokana na chakula ambacho kipo pale. Yaani ladha yake iko pale kwenye ile chakula. Kwa sababu vile viungo vibichi vimepikwa kwenye chakula tena ndani.
Okay.
Yaani anapovikula anavisikia ndani ya chakula.
Na pia kuna muda niliona weka kama njegere wa bichi kwenye vyakula hivi nayo ina maana gani?
Sio njegere mbichi, ilitokoshwa tu na maji ya moto. Kwa vile kwa sababu ile njegere mbichi, njegere ambazo zilitokoshwa na maji ya moto tu, zilipashwa kwenye maji ya moto, zinamaanisha kwamba ni kama vile haya, zinamaanisha kwamba ile maharagi ni kama decoration tu, ile njegere ya.
Okay. Okay, leo tutakula vyakula vyako. Tupo kwa ajili ya kula, kusikia ladha yako ipoje. Endelea kuwahudumia wateja, sisi tupo.
Na huko nakula.
Sisi tupo bado tunakula.
Karibu sana bana.
Asante.
Hapa tupo nani? Tupo Laazizi Food Point. Unasahau?
Lazizi Food Point, kweli Lazizi nimeiona iko hapa Mtongani, Mtoni Mtongani kwa Azizi Ali, ndio nimeona ndio.
Mtoni Mtongani. Kwa Azizi Ali. Ya, kwa Azizi Ali. Madafu hapo.
Sasa endelea kuhudumia wateja, mimi nipo bwana.
Karibu.
Unajipatia pilau kwa bei ya 4,000, pilau safi
Kweli kabisa.
Pilau.
Subiri tusikilize ladha ya Mr. Chief, Mr. Suma.
jikoni kwa bei ya 8,000. Biriani safi kabisa hapa hapa, agiza chakula kilicho bora uje uenjoy, bia zishuke kudadadeki tu mpaka kieleweke.
Chakula chake kitamu, biriani tamu. Tunaendelea tumoji vitu vingi, maana kuna vitu alivyoweka mingi vikawa vinanichanganya, nikajiuliza da, chakula cha Wachina nini? Hatari.
Mwanamke ana mambo mengi.
Meneja, vyakula umezoea?
Sijaona wasiwasi, baadaye waweza tumbo likanisumbua kidogo.
Ya, hatari. Yaani hajawahi kutokea umekula chakula baadaye tumbo ikakuzingua.
Cha supu.
Sijawahi kukutana na chakula kama anachopika.
Hii kuku nini?
Hiyo kuku eh.
Mbona tamu? Meneja, na kwako ni kuku au ni ng'ombe?
Mimi nakula ng'ombe, ng'ombe huyo.
Kwa hiyo Mr. Suma, ni chakula gani ambacho wewe hujui kuandaa? Maana nimeona umeandaa vyakula vingi, tena uandaji wako wa vyakula unajua kuandaa chakula kabisa kabisa ni. Ni vyakula gani ambavyo hujui kuandaa kabisa?
Chakula siwezi kuandaa ni chakula inatokana na nchi, kwa mfano nchi jirani ama nchi fulani, chakula chao cha asili. Lakini nikifika sehemu hiyo nakaa, cha kwanza nataka kuuliza chakula cha asili cha hapa ni nini? Hicho ndio nafika naja kujifunza mapema. Yaani ukiniambia chakula siwezi kuandaa, kama niliwaambiaga mwanzo, niliwaambieni kwamba jiko inatumika na sensi nne. Sensi ya kwanza ya jiko ni mechi, kuona. Ya pili ya sensi ni ulimi kusikiliza ladha.
Ladha ndio.
Pua kunusia chochote kama kibaya kizuri. Masikio kusikia oda inasemaje. Hiyo ndio sensi nne ya chakula. Na kwa maana nikikwambia sisi siwezi weza kuandaa chakula ni uongo, kwa sababu mimi nina sensi hizo nne zote. Mtu ambaye ana hizo sensi nne, maana huyu ameshafariki.
Mwanangu, mimi nasikiaga watu wengi wanaongea kwamba mtu anavyopika chakula yana kwa hana appetite ya kula chakula chake. Hivi je, na kwako hayo mambo yapo?
Uongo huyo Mswahili huyo. Huyo Mswahili.
Maana ndugu yangu, kwa jinsi nilivyosikia ladha ya chakula chako, ingekuwa ni mimi ningekuwa bonge mpaka ningepasuka.
Yeah.
Nashangaa wewe mwili wako uko vile vile mwanangu.
Unajua sisi tunakutana tuna magonjwa mengi jikoni kutoka typhoid, kutokana na moto. Hasa unakutana kama unakuwa huna hela, huna pesa ya kujisaidia matibabu. Unajikutana njoo kuteseka kote. Unakutana unafilisika mwili, unakutana kipato chako kidogo, lakini ile ndogo ndogo unakusanyisha mradi uishi na familia. Sasa kwa sasa mimi ninaweza sema kwanza ninatafuta management ya ambayo itakuwa inanisimamia kunifuatilia hali nini, eh? Kwa sababu mtu anapaswa kuwa na anatibiwa matibabu. Sasa unakutana mimi nikipata hela ndio hela ambayo ninazozipata hazinitoshelezi kusema nifanye matumizi yangu na matibabu ya mwili wangu, ama nipane matibabu ya mwili ama ni chakula cha nyumbani, mfano huo. Sasa unakutana hivyo, sasa unachagua wewe mwenyewe unataka chagua kati ya chakula ama matibabu. Sasa unakutana hiyo ndio shida. Unakutana mtu anakonda, unakonda kutokana na nini? Maisha na mawazo. Lakini mtu akishakuwa vizuri, bonge tu, bonge kila siku, unanenepa. Yes.
Ndugu yangu Mr. Suma ni mpishi mkali sana na ametembea sehemu kibao, ametembea sehemu nyingi. Kwa hiyo kuna mabosi wengi wanajua kazi zake, wanajua ni kitu gani Mr. Suma anakifanya. Ndio maana Mr. Suma hajawahi kukosa sehemu ya kufanyia kazi. Kwa maana ukimwona ametoka hapa lazima apate sehemu faster, maana watu wengi wanamhitaji sana kutokana na mkono wake wa upishi. Ni mtu ambaye anajua kupika sana. Leo nipo naye hapa, ipo kwa Laziz Food. Laziz Food ipo Mtoni Mtongani, na Mr. Suma anapika biriani kila Ijumaa. Kila Ijumaa hapa kunapikwa biriani. Kwa hiyo ukiwa unahitaji kula biriani nzuri, chakula kitamu kwa bei nzuri tu, bei ya kawaida, njoo hapa Lazizi Food hapa Mtoni Mtongani kwa Zizi Ali, utapata chakula kitamu. Tunataka tumpe Suma nafasi aongee maneno ya mwisho, aongee na wapenzi watazamaji, aongee na mashabiki zake, aongee na wateja zake, awaambie maneno machache tu.
Asante sana, nashukuru. Naomba support yenu kuendelea kupenda hii channel ya TV yetu.
Nasmic Brand Media, nashukuru sana kuendelea, muendelee kunisupport pia na muendelee kunisupport, na nipo pamoja nanyi Dar es Salaam Tanzania. Mimi ni Master Suma, kiboko cha wachawi.
Asante sana Mr. Suma.
Asante sana.
Kula biriani ana nini?
Sasa meneja, Meneja, yani tunataka kujua
Biriani.
Ndio.
ulimpata wapi Mr. Suma au ulivutiwa na nini kwa Mr.
Biriani ya ng'ombe.
Suma mpaka ukamhitaji hapa kazini kwako ili mfanye naye kazi?
Pilau.
Kwenye pita pita zangu tu mtandaoni, nilikuwa kwenye TikTok nikakutana na klipu zake Suma.
Ya.
Nikawa namfuatilia kila siku, nikamfuatilia nikamfuatilia, mwisho wa siku nikaja nikakutana naye, nikafanya naye maongezi, nikafanya naye mazungumzo, japokuwa mara ya kwanza tulisumbuana naye sana sababu anataka kulipwa hela nyingi sana.
Tunapakua kule ama si unakuweka tafadhali. Karibu bosi.
Lakini baadaye nilivyokuja kumfuatilia nikajua kwamba huyu ni mpishi mzuri na ana wateja wengi, anaweza kuvutia wateja wengi na kufanya biashara.
Pilau, biriani.
Tukakaa chini tukazungumza, tukakubaliana, ndo mpaka leo tumeamua nianze kufanya naye kazi.
Haya, karibuni.
Na Mr. Suma hana ukorofi wowote kwenye kazini kwake, au tuseme kuchelewa kazini au ukorofi kazini na wafanyakazi wenzie?
Bosi wangu tunashona vizuri kwenye pilau. Kule kule kwa ule.
Hapana, Suma ni mpishi poa sana. Yaani kila siku anapokuja, yani kama mmepeana labda kesho ndo tunaanza kazi, yeye ndo wa kwanza kunipigia simu asubuhi alfajiri, ndiye ndo mtu wa kwanza kuniamsha mimi.
Ule kijana ndio mbea, ule keshia. Karibuni sana wateja wangu. Kila Ijumaa niko hapa.
Yaani mimi nafika ofisini namkuta Suma kashafika.
Karibuni sana. Kila Ijumaa.
Ambia wateja zako kupitia YouTube channel yetu ya Nasmic Brand Media, waelekeze mpo wapi na wape ratiba za kila Ijumaa hapa.
Ya.
Sisi tunapatikana Mtongani kwa Ziziari hapa opposite na Madafu. Baa yetu inaitwa au jiko letu inaitwa Lazizi Food Point. Kila siku za Ijumaa tunakuwa na biriani hapa. Kwa hiyo wateja wetu karibuni sana na tutazidi kuboresha zaidi hapa.
Dada tupakue.
Ndio.
Okay, asante sana, shukrani sana kwa muda wako meneja. Siku nyingine tena tuchoke tena tutarudi Ijumaa tuje tuangalie vitu vipi gani vipi ambavyo mmeongeza hapa kwenye baa na tuendelea kwa support, maana hapa ni nyumbani.
Biriani ya kuku, ya nani, ya ng'ombe, sawa.
Asante.